Habari zenu wa Tanzania. Kama mtakumbuka ile, I don't know, 2 weeks ago wakati naenda DC nilisimamishwa na FBI. I think mliona that video. Wakiniwarn kwamba I'm in danger nisiende kwenye yale maandamano ya DC. Alafu nilivyorudi nikawa na mkutano nao Monday ya ile. Kwa hiyo nikawaelezea kila kitu nachokifanya, nikawaelezea kwamba mimi na expose tu corruption ya government na yani nimewaonyesha tu Watanzania kodi zao zinavyotumika na wanavyoibiwa kwa ushahidi, na mimi nikasuggest to deal with this yafanyike maandamano ya kumuondoa Samia. Hicho ndio kitu nilichokifanya. Kwa hiyo tukawa tumeishia hapo, wakawa satisfied na information za hapa, lakini wao wakaniambia be careful, kwa sababu intelligence yetu ni kwamba they are serious, wanataka kuumiza, so be careful. So leo asubuhi, about I think just one hour ago, FBI ndo wamenipa habari, wameniambia there is a hit out on you. Mexican cartel wameshakuwa contracted na serikali ya Tanzania waje waku take out. So sijui, so we just have to let you know Mexican cartel wameshapewa hiyo kazi. So guys, nikidisappear nikinini, that's what happened to me. But to tell you the truth, I couldn't care less. I don't even give a fuck. I don't give one fuck. They can kill me. That's the least of my problem. Yani tuendelee na mambo yaendelea Tanzania na hawa watoto and how we can stop this. Anyway, haya, tuende kwenye habari ya muhimu zaidi ambayo ndio hii video nafanya. Kwanza mtawekeni hapo clip ili inaonyesha, yani clip inaonyesha ni screenshot ambayo inaonyesha formation ya yani uongozi wa juu kabisa wa jeshi la Tanzania. Uongozi wa juu kabisa wa jeshi la Tanzania ndio uko hivi. Angalia hapo. Sasa hiyo mliona hapo, huo ndio uongozi wa juu kabisa wa jeshi la Tanzania. Top leadership. Sasa hawa wote sisi mtandao compromised. How? Huyu CLE mnaona hapo, huyu ndio anayeshughulika na logistics za jeshini. Logistics yani logistics and whatever, yani yale mambo ya sasa ya kuagiza vitu vya jeshi, kuagiza silaha, kuagiza uniform, kuagiza nini. Okay? Sasa huyu ndio anayetoa zile tenda kwa Angela Kizigha. You see? Unaambiwa ufisadi uliopo jeshini, uliofanyika jeshini kipindi hiki ni wa kihistoria pia. Mnaambiwa zamani wanajeshi walikuwa na nguo zimechoka choka ni nini. Baada ya Samia kuingia unaambiwa wameletewa manguo manini. Yaani nguo za kumwaga za different styles whatever. Sasa mnaambiwa hizo nguo zimekuwa overpriced, yani bei ambayo mtu huwezi hata kuimagine. Yani ndio hii dili. Sasa huyu ndo anafanya hii dili, na kabla hii dili haijapita inaenda kuwa signed off na huyu chief of staff. Huyu ndio anaye sign off hizi dili zote za ufisadi. Kumbukeni huyu chief of staff ndio huyo Mzanzibari, na ndio huyu chief of staff ndio the most powerful person jeshini, sio hata Mkunda. Huyu Mzanzibari chief of staff. Jamani, ninaposema Mzanzibari, naomba Wazanzibari msichukulie kama naongelea wananchi na kama naongelea nyinyi ndugu zetu. Hapana, mimi naongelea Wazanzibari hao majangili. Hata bara tunao majangili ambao pia nimewasema, nimeongelea. Sawa? Hao akina Kikwete kina nani nimeshaongelea. So ninaposema Zanzibar, naomba msichukulie personal, please. Sisi ni ndugu moja. Okay? It's not Zanzibar Wazanzibari. Mimi personally nina ndugu zangu pana mamangu wa Zanzibari. So please, it's not that. Unaona? So huyu chief of staff ambaye ni Mzanzibari, mnaambiwa nyumbani kwake. Mnaona yale magari ya kina Abduli, nilikuwa na post yale. Yale yalokuwa yale mengine ya Mombo. Mnaambiwa huyu chief of staff ndugu yangu nyumbani kwake.
Ni ma Rolls Royce, ni ma G-Wagon, ma Bentley, manini, mauchafu yote mnaweza ufisadi. Yani totally compromised. Na huyu ndio most powerful person kwenye jeshi la Tanzania. Okay? Sasa this is where it gets dicey. Huyo CDI hapo kwenye hiyo level kuna huyu CDI. Huyu CDI hii ndio huyu CDI hii ndio kirefu chake sijui ni Central Defense Intelligence, I think. Yani hii ndio CIA ya jeshi. Hii ndio TIS. Yani jeshi na wenyewe wana TIS yao. Hii ndio TIS ya jeshi. Hakuna kitu chochote cha security kinachofanyika ndani ya jeshi bila huyu CDI, bila hii department. Unaona? Sasa huyu CDI ni nani? Huyu CDI ni yule alikuwa bodyguard wa Kikwete kwa miaka 8. Yule alikuwa anasimama nyuma ya Kikwete. Huyu ndio CDI. Kikwete alipewa kazi ya kumprotect Samia. Baada ya Samia kurealize hakubaliki popote na wananchi, Kikwete akapewa hii kazi. Cha kwanza alichomwambia Samia ni CDI amweke huyu aliyekuwa bodyguard wake, sababu ni loyalist. Magufuli alipoingia madarakani alimuogopa huyu jamaa, akaona anashirikiana na kina Kikwete na sisi mtandao kumhujumu. Kwa hiyo alimshusha cheo akampeleka akawa sijui mkuu wa kikosi cha anga huko. Naona Samia alivyoingia, alivyotaka kutake control ya jeshi, akamuomba Kikwete advice, Kikwete akamwambia mchukue huyu. Kwa hiyo Samia akamchukua huyu, Mkunda sababu appointment anatoa Mkunda. Kwa hiyo huyu chief of staff wakamconvince Mkunda, wakampa huyu CDI. Huyu ambaye alikuwa bodyguard wa Kikwete ndo ana control security ya jeshi. Mnaona? Huyu CDI mnaambiwa huwa anafanya mazoezi. Anafanya mazoezi ya mwili, anafanya mazoezi na kina Msigwa ndugu yangu. Na Msigwa anafanya naye mazoezi. Huyu CDI wa jeshi. Mnaona? Hii yani najaribu kuonesha failure iliyotokea ndani ya jeshi la Tanzania. Kwa nini mpaka sasa hivi nchi bado yupo chini ya jeshi? Najaribu kuonesheni. Ni hii ni information. Okay? Sasa ukiacha hii formation kwamba Samia alishaweka watu pale juu ambao wote wako compromised. Alafu rudini kwenye ile ya juzi niliyowaambia kuhusu system ya jeshi aliyoweka Nyerere ili kuzuia, kwa sababu sasa wameniexplain tena leo asubuhi wananiambia kulikuwa na attempt 8 za kumtoa, za jeshi kumpindua Nyerere. Attempt ya mwisho kidogo ifanikiwe, yani na ilishafanikiwa, ila jeshi la Uingereza likamsaidia. Pale ndo Nyerere alipanic, ndo akaweka hii system ambayo niwaelezeni juzi sasa ndani ya jeshi. Sasa chukua ile system niliyoambia juzi ndani ya jeshi. Sasa ni hivi. Sasa kama nilivyoambieni ile system kwamba kila kikosi cha jeshi kina silaha ambazo hazijakamilika. Yaani huwezi kupiga, lazima ushirikiane na kikosi kingine. Okay? Na kushirikiana na kikosi kingine kwenye jeshi la Tanzania, yaani vikosi viwili kushirikiana, ni lazima ipite kwenye hii Central Intelligence ya jeshi. Yaani lazima iende kwa CDI. Unaona? Kwa hiyo vikosi vyote kushirikiana, huyu CDI yeye sasa ndo huyu ndio anayefanya the actual work ya kujua kikosi gani kina zile silaha ya pili wachonazo kikosi hiki, alafu wana connect wale. Hata ukitaka kufanya mazoezi ya kitu fulani, huyu CDI ndo anayeorganize. Sasa anaambia kikosi fulani, nyie wapelekeni wale mabomu 200 wakafanya mazoezi, mkafanya nayo mazoezi, wakafanye wakienda kule na order ni kwamba mabomu yote 200 lazima yatumike, yaishe, hakuna kuacha bomu hata moja, ili kuhakikisha hakuna kikosi kina silaha iliyokamilika. Unaona? Kwa hiyo hawa kina Captain Tesha, kina nani huku chini, hata wapate hasira mpaka hapa, watake kuchukua nchi, hawana silaha iliyokamilika. Lazima wapite kwa huyu mtu wa Kikwete, huyu mtu wa Kikwete organize. Okay? Na Mkunda, yes, Mkunda ni mtu ambaye anaweza na angeweza kuchukua nchi, Lakini Mkunda, oda yote inayotoka kwa Mkunda lazima ipite kwa chief of staff kabla haijafika huko kwingine, lazima ipite kwa chief of staff. Chief of staff ndio huyu Mzanzibari alikuwa anataka watu wapigwe risasi, ndio huyu Mzanzibari mwenye ma Rolls Royce kama ya kina Mombo all over. Unaona? Na ikitoka kwa huyu Mzanzibari haiwezi kwenda popote, wale chini hata Mkunda akishatoa hiyo oda, wale chini sasa jinsi wa vile vikosi sasa kujiorganize kwa silaha lazima ifanyike na hii central ya usalama wa jeshi, lazima iende kwa UCDI. UCDI ndo anayefanya organization baada ya oda kutoka kwa Mkunda. Si? Kwa hiyo Mkunda hawezi kutoa oda yote bila huyu chief of staff kujua, bila huyu mkuu wa TIS ya jeshi. Yani hii CDI ndo TIS ya jeshi, ndo CIA ya jeshi. Mkunda hawezi kutoa oda yote ikafika chini kwenye vikosi bila huyu CDI ambaye ni mtu wa Kikwete kujua, na bila huyu chief of staff ambaye ni mtu wa Kimama kujua. You see jinsi gani failure imetokea kwenye jeshi la Tanzania mpaka sasa hivi nchi bado ipo kwenye jeshi. Na toka issue imetokea, Mkunda yuko Ikulu. Mkunda anaishi Ikulu. Toka issue imetokea, Mkunda yuko Ikulu. Vikao vyote vya jeshi vinaendeshwa na huyu chief of staff. Toka issue imetokea, vikao vyote vya jeshi, kila kitu kinafanywa na Mkunda yuko Ikulu. Under what he is not free to make these decisions, na hata akitaka kuzimake lazima zipite kwa watu. You see jinsi gani jeshi la Tanzania limefungwa pingu. Partly lilifungwa pingu na Nyerere, na sasa hivi mostly limefungwa pingu na Kikwete na Samia. Jamani, Samia atakapoenda ICC lazima aongozane na Jakaya Kikwete. Kikwete lazima aongozane naye. Watoto wetu tuliowapoteza, Kikwete has a part to play. Okay. Let me get it together. Sasa siku ya kwanza ya maandamano yalivyotokea ile siku ya kwanza, kwa hakukuwa na mauaji yoyote. Ile siku ya kwanza yale mauaji ya hovyo ya kwenda kwenye walikuwa wanafanya, wanaingia kwenye nyumba wanaua watu, hayakutokea siku ya kwanza ya maandamano. Siku ya kwanza ya maandamano ilikuwa shwari. Shwari kwetu sisi huko wananchi. Kule kwa top level kina Kikwete, Samia, huyu chief of staff, huyu CDI walichanganyikiwa. Hawaku expect kitu kilichotokea. What am I talking about? 2015 wanajeshi kwenye uchaguzi wa 2015 wanajeshi walipiga sana wananchi. Unaona? So they expected the same thing. Hata mimi nilivyokuwa naongea kwamba wanajeshi wa chini wako na wananchi, hawakuchukulia ni that deep, lakini wakajipanga wakaleta watu wa M7 just in case wawe standby, just in case. Unaona? Na M7 akaona hii ndio opportunity ya Tanzania itaenda kuwa unstable, it's my opportunity to do what I've been wanting to do. Kwa hiyo naye akatuma watu ile, kwa sababu ameshapewa permission ya kuingia Tanzania, akatuma watu as much as possible. Sasa shock gani walioipata Samia na hao wenzie ile siku ya kwanza? Kilicholeta mauaji kuanzia siku ya pili ya maandamano ni zile video za siku ya kwanza zimetoka, jeshi linawalinda wananchi. Zile video wananchi mpaka wanapanda kwenye magari yale, wanayashika. Ile hairuhusiwi kwenye jeshi, wananchi kushika zile gari. Hairuhusiwi wananchi kusogelea zile gari za jeshi vile, yani wanaenda na wanajeshi vile. Wakaona this is a problem. Hawa tutaondolewa kama jeshi litaendelea hivi, kwa sababu watawapa hawa moyo, kesho maandamano yatakuwa mabaya zaidi. Kwa sababu yani hawakutegemea jeshi lingefanya vile, walitegemea jeshi litasaidiana na polisi. Sasa jeshi likawa lina against na polisi, liko na wananchi. Ndo wakaona tuchukue other means.
Ya kuwadeter wananchi kuendelea kuandamana. Ndio sasa kupewa go ahead jeshi la nani la Kagame, I mean la Museveni, na sasa ndo akawaingiza wale walikuwa kwenye zile Alphard, wale askari wamevaa nguo nyeusi wako kwenye Alphard, sijui kwenye zile Noah nini nini, wale ni Wazanzibari kutoka jeshi la KMKM la Zanzibar. Zanzibar wana jeshi la Zanzibar wana vitengo, jeshi la Zanzibar wana vitengo ambavyo havihusiani na jeshi la Tanganyika. Sijui kuna jeshi la mafunzo na ili jeshi la KMKM. Sasa ilivyoanza issue tunaongelea maandamano, Samia aliwaleta wale Zanzibari wote wa ile jeshi la KMKM, akawaleta Tanzania, akawaleta Tanganyika, wakaingizwa a lot of them, akawaingiza kwenye jeshi la polisi. As you know, Wambura tayari naye alikuwa compromised. Yaani Samia alijua kucheza na hawa watu wakuu kwenye security ya Tanzania kwa hela. Alishawasoma Watanganyika ni mafisadi tu, yanataka hela tu, yatageuka watu wao kwa hela. Kwa hiyo wale KMKM wakawa wameshaingizwa kwenye jeshi la polisi, wale Wazanzibari, unaona? Na wengine ndio bado wakawa na zile nguo nyeusi. Kwa hiyo wale wote walikuwa wanapita pale wana shoot, ile ni jeshi la Zanzibar la KMKM lile. Unaona? Walikuwa wanafanya vile ili sasa kudeter wananchi wasiendelee kuandamana baada ya kuona jeshi halitotoa msaada wote, lakini wakasema jeshi ndio linahamasisha wananchi kufanya maandamano. Unaona? So this is what happened. Na hii ndio failure iliyotokea ndani ya jeshi.
Bwana, kuna video moja ambayo imefanywa na mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi. Inaonekana Mange anahofia maisha yake, ikikumbukwa kuna wakati fulani aliwahi weka wazi ya kuwa maafisa wa ujasusi nchini Marekani walimwambia awe mwangalifu zaidi pale ambapo alipokuwa anaenda maandamano, na ni maandamano ambayo ilikuwa inafanywa na Watanzania ambao wanaishi nchini Marekani. Sasa Mange alipotinga katika uwanja wa ndege aliitwa pembeni na maafisa wa FBI wakamwambia kuwa awe makini zaidi kwa maana maisha yake haiko vizuri zaidi. Sasa baadaye akaweka miadi na maafisa hawa wa FBI, ambapo baada ya maandamano kuna uwezekano Mange Kimambi alikutana nao na wakaongelelea 1 2 3 kuhusiana na usalama wake. Huyu ni mwanadada mwanaharakati mpambanaji kutoka nchini Tanzania ambaye amekita kambi nchini Marekani. Sasa kwenye video hii Mange Kimambi anaongelelea vitu vingi na anasema kuwa yeye yuko tayari kwa chochote ambacho kinaweza mtokea. Sasa ni video ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii na ni video ambayo haina caption, video ndefu zaidi ambayo imefanywa na mwanadada Mange Kimambi. Anasema kuwa anahofia usalama wake na pale ambapo mtu atamdhuru inamaanisha kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ndio itawajibishwa kutokana na ile hali ya Mange Kimambi kupigwa ama hata kupoteza maisha. Kwa hiyo hii ni video ambayo imefanywa na Mange Kimambi kwenye mtandao wa kijamii nilivyosema hapo mwanzoni, na ni video ambayo imevutia hisia kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ikikumbukwa Mange alikuwa anatoa uhamasisho kwa vijana wa majenzi na Watanzania kwa ujumla, na huyu ni mwanadada ambaye ana ushawishi mkubwa zaidi. Kwa hiyo alikuwa anawasihi Watanzania wajitokeze kwa wingi wakisha kuwa wameonyesha ghadhabu zao kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia na ni vitu ambavyo vinawakwaza Watanzania. Kwa hiyo nimekuwekea video hii angalau upate kujua hali halisi ama kile ambacho alichokuwa kikisema mwanadada huyu mpambanaji muite Mange Kimambi, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Tutaondolewa kama jeshi litaendelea hivi, kwa sababu watawapa hawa moyo, kesho maandamano yatakuwa mabaya zaidi, kwa sababu yani hawakutegemea jeshi lingefanya vile, walitegemea jeshi litasaidiana na polisi. Sasa jeshi likawa Lina against na polisi, liko na wananchi. Ndo wakaona tuchukue other means ya kuwadeter wananchi kuendelea kuandamana. Ndio sasa kupewa go ahead jeshi la nani la Kagame, I mean la Museveni, na sasa ndo akawaingiza wale walikuwa kwenye zile Alphard, wale askari wamevaa nguo nyeusi wako kwenye Alphard, sijui kwenye zile Noah nini nini. Wale ni Wazanzibari kutoka jeshi la KMKM la Zanzibar. Zanzibar wana jeshi la Zanzibar wana vitengo, jeshi la Zanzibar wana vitengo ambavyo havihusiani na jeshi la Tanganyika. Sijui kuna jeshi la mafunzo na ili jeshi la KMKM. Sasa ilivyoanza issue tunaongelea maandamano, Samia aliwaleta wale Zanzibari wote wa lile jeshi la KMKM, akawaleta Tanzania, akawaleta Tanganyika, wakaingizwa a lot of them, akawaingiza kwenye jeshi la polisi. As you know, Wambura tayari naye alikuwa compromised. Yaani Samia alijua kucheza na hawa watu wakuu kwenye security ya Tanzania kwa hela. Alishawasoma Watanganyika ni mafisadi tu, yanataka hela tu, yatageuka watu wao kwa hela. Kwa hiyo wale KMKM wakawa wameshaingizwa kwenye jeshi la polisi, wale Wazanzibari, unaona? Na wengine ndio bado wakawa na zile nguo nyeusi. Kwa hiyo wale wote walikuwa wanapita pale wana shoot, ile ni jeshi la Zanzibar la KMKM lile. Unaona? Walikuwa wanafanya vile ili sasa kudeter wananchi wasiendelee kuandamana baada ya kuona jeshi halitotoa msaada wote, lakini wakasema jeshi ndio linahamasisha wananchi kufanya maandamano. Unaona? So this is what happened. Na hii ndio failure iliyotokea ndani ya